Aya, niambie umeniitia nini?
Hebu kaa kwa utuo kwanza. Mbona kaa una haraka sana, kaa unaogea nje? Vipi? Haya, babu wenu na mimba.
More than marriage.
Mume wangu,
Ah.
vipi?
Freshi, mbona kwa hivyo?
Amna, umewahi sana leo kurudi. Basi twende kupumzike chumbani.
Mke wangu, uko sawa kweli? Eh?
Ndiyo, nipo sawa, ila nilikuandalia juisi. Twende tu chumbani.
Kwa juisi nikainywe chumbani.
Yaani afu nimekumisi.
Ah.
Inaniuma. Kwa una nini? Ina matatizo gani?
Kwani nini? Eh?
Nasikia kizunguzungu.
Hujalewa wewe?
Hapana. Hapana, mimi sijalewa.
Eh. Hebu niambie unakaa wapi nikusaidie?
Hapo mbele. Nakaa hapo mbele tu.
Basi hebu twende nikupeleke nyumbani.
Hamna shida kakangu, asante. Mimi nitafika.
Kwa hali yako naomba nikusaidie. Twende.
Sawa.
Taratibu. Haya, vipi mwanangu? Nakuuliza mmefanya nini mwanangu? Mbona mnanitaka kunitia kasda kasda jamani watu wa mtaa huu?
Kwanza ungempokea. Eh? Mimi nimemkuta kaanguka huko barabarani.
Ameanguka?
Na kwa hisani yangu nikaamua nimlete nyumbani.
Ah, sawa, asante. Asante sana babangu. Kidoti. Nini tena? Eh? Kuna shida gani? Taratibu basi. Taratibu. Eh? Jamani. Eh? Hatari. Ah, taratibu. Taratibu. Jamani. Msogeze kule yote.
Kwa hiyo mbona kama hivyo?
Acha roho kubwa. Kwa hiyo mimi kula hivi visambusa wewe ndio roho ikutoke kitu gani? Acha roho mbaya wewe. Ah, hivi vitu vya kupita hivi.
Kwa hiyo umekuwaje mwenzetu?
Semaga wewe. Hata najua basi. Ghafla tu bidada. Maana naishiwa nguvu, nasikia kizunguzungu eti. Hapana.
Kwa hiyo na yule kisha umemtoa wapi?
Kanikuta njiani tu, kanisaidia mkaka wa watu. Hakuna lolote lile.
Oh, bado baba vile vile. Hajaleta babu.
Leo kudoea visambusa vyangu tu mdomo unatoka.
Yangu naona kwenda lesi unanipita vipi?
Hebu sambusa zako.
Hapana. Ongeza kipepeo. Afu dada huko. Kwa kweli? Mbona kuchafua ndio jamani? Doto na mimba.
Mimba?
Tena hiyo ni mimba. Yaani nina 70% kabisa. Hiyo ni mimba Kidoti.
Mimba. Na kama ni mimba basi itakuwa wakishua. Yule wakishua ndo mimba yake. Maana mimi nakumbuka mwezi huu sijatembea na mtu yoyote bila kinga zaidi yake.
Mali una kilanga wewe. Ai jamani. Sasa jamani ushaona uko na malabi la kondomu wapi na wapi wewe mwana? Eh?
Jamani, mimba tena jamani, sasa hivi kweli odo. Eh?
Naona una shida.
Ooh. Mm. Ah, ah, mm, mm. Niliacha kila kitu, haijalishi vina thamani
Mbona leo una haraka sana kwenda kazini? Yaani uko hai hai vipi?
Unajua nini? Leo pale mtoto wa bosi wangu anakabidhiwa. Na mimi ndio mtu ambaye nimefanya kazi kwa muda mrefu. Nataka nifike pale niweze kumtambulisha kwa wangu tayari ameshasafiri. Sema kabla mfanyakazi yote. Pokea simu, mbona naita sana?
Ah, achana naye wewe msumbufu. Ni Emi.
Huwezi jua, mzee labda ana shida kubwa sana. Maybe ndio maana anapiga simu. Mpokelee.
Achana naye tu. Jitahidi kunywa mume wangu ili uweze kuchangamka.
Sawa, mimi sidhani kama ataicha yenyewe. Chelewa mke wangu. Naomba niwahi. Wow. Shinde salama, sawa mke wangu.
Heka heka zangu nadhani mnazijua ngonga. Nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu leo mimi nakwambia nganga. Binadamu ukitaka kupigana njoo nganga.
Njoo basi nikonyeshe show. Mie mambo yangu kwa vitendo. Nganganga nga. Bwana tarabu. Ndio maana wengine tukabaki kwa mashabiki. Jipo wewe. Wakati ni mali. Sikufichi shoga yangu ila nakwambia. Heka heka zangu nadhani unazijua. Nikiamua langu nani atazuia? Ukitaka kupigana njoo nganganga.
Yaani ninavyokuambia odo, moyo wangu nasikia lipu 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 lipu, yaani nasikia kizunguzungu kizunguzungu, nusu nidondoke huko ninavyokuambia. Nimechoka.
Wema lakini huko
Kwema wapi dada? Upande mwingine kwema, upande mwingine sio kwema. Na haya sio ya kuyaficha. Nifiche uchawi. Maana mambo yenyewe ukiyaficha pembe la ng'ombe alifichiki dada.
kama wajishtukia, mnyosha kwanza maelezo. Kwema.
Odo ninavyokuambia mimi hapa nishachanganyikiwa na kihamila. Dada nina mimba nimeitutusa tu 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 nayo hapa ninavyokuambia.
Mimi nilijua tu jana nilivyokuona vile. Ulivyokuwa umenaniliu tu nikasema tayari mtoto huyu sio mwenzangu. Sasa hapo mpigie yule bwana tajiri. Mtafute umwambie wewe nikodele mimacho hivyo hivyo umekaa hapo. Kuuguza hapa nani? Kulelea mjusi wako.
Haya, mimi namtoa wapi yule mtu? Huyo bwana tajiri unayemzungumzia huyo, namtoa wapi? Bosi mkubwa namtoa wapi mimi? Na unajua sasa mambo ya kukatana bibi wenu anzi tena kumchukua namba, si mimi nataka mambo ya baby baby. Nikikukata pita hivi kushoto kulia. Namba nimechukua saa ngapi dada? Sina namba yake.
Hivi kidogo tuna akili wewe. Kuna watu na watu. Sio unanielewa eh? Wewe mtu kama yule unamuona pedeshe kabisa eti sijangongwa namba. Hivi una akili wewe? Mimi mwenyewe nilivyomuona mtu kwanza nikashtuka. Chuma kimeingia ndani. Ndio sijachukua. Sasa tunafanyaje hapa?
Yaani kudhalilika tosha dada, naomba tu, yani hata sielewi sijui unanisaidiaje, mtu kumbe nishachanganyikiwa.
Hapo bado hujachanganyikiwa. Hebu kwanza tujue kwanza tunafanyaje kumpata. Au uende kule kule club kumpata.
Wewe naye kumbe mtu mzima kisheti. Sasa wewe unadhani kila siku kila mtu anaenda, hata weekend sio weekend, mtu anaenda club kushinda club. Haya, nikifika pale club namuuliza nani, na kati kila mtu alikuwa akashakuwa tungi. Naenda kumuuliza, namtafuta yule bonge, namtafuta kana imba kwa inahusu.
Haya basi ganda nalo hilo jiti.
Nimekumbuka. Nimekumbuka. Siku ile bwana yule nilivyomkata alivyonitumia mitipula yangu, si alitumia namba ya kawaida.
Unaona mambo hayo? Sasa una akili, muangalie huko. Angalie bwana mambo unaniliu. Mambo biashara asubuhi, jioni maelekezo. Mahesabu nga nga nga.
Tulia basi usinichanganye.
Nachanganyikiwa sana.
Jamani, mimi nilikuwa nishachanganyikiwa tena hapa, akili yangu isharuka. Dada, wewe Kiamila najua kali hilo, nataka nitoke jasho mimi sasa hivi hapa.
Tafuta tafuta namba mtoto.
Naam, mambo si ndo haya dada, na namba nimeiona, mambo yako lele lele hapa bwana huyu tunampigia na mimba tunaitoa.
Picha za kini zinakuongopea.
Mtu mwenyewe mbona okoti?
Piga piga una haraka kitu gani?
Mimi ananitibua, yani angejua mimi ninachokiwaza. Angekuwa analijua ile angepokea simu haraka haraka mwenzangu.
Wewe tatizo lako una haraka. Wewe unamjua watu kama wale. Yaani maskini siku zote ndo anakaa na kisimu muda wote, kingine anasikilizia madili. Yule ana mihela. Hapa kuna kompyuta, hapa sijui nani, hapa nani. Akiona huyo tumemtafuta na hivyo namba ngeni hiyo, anakupigia. Wewe tulia. Yaani tulia kama moja. Kaa tu karibu na simu. Huyo lazima tutafute.
Odo yeye akunituliza mimi.
Lakini ingekuwa wewe dada, nakwambia ungehangaika, ungehangaika hata kwa madokta wa wapi, hata wa Morogoro, hata wa Dodoma, wangepatikana ile swala ungelitoa mimba, ungeichoropoa mapema kabisa na mtoto angekuwa chooni.
Wewe zezeta nini? Kwa mimi ndio nilikwambia uende kavukavu. Hivi. Tulia kwanza wewe wakishua hapo tunachuma hela. Mtoto unajua wewe kaja na hela. Wangekuwa wale akina Wasani Bonyokwa sijui akina nani, mimi ningekwambia toa. Lakini huyo mtoto yani nilivyomuona tu yule anasema ndugu yangu huyo Masaki. Sasa haya mtoe huyo tajiri. Ukakutana na vichaa.
Ona mwana kulifine mwana kuligeti. Mambo yenyewe ndo kama dada, nimeukwa aibu naona mimi. Sasa ndo najiuliza bibi mimi. Haya mimi vichwa nakulaje? Na mtu unakula kichwa, unakula kichwa na kichwa. Nataka kutapika. Dada mtu atakubali.
Wewe zezeta nini? Kwa mimi ndio nilikwambia uende kavukavu. Hivi. Tulia kwanza wewe wakishua hapo tunachuma hela. Mtoto unajua wewe kaja na hela. Wangekuwa wale akina Wasani Bonyokwa sijui akina nani, mimi ningekwambia toa. Lakini huyo mtoto yani nilivyomuona tu yule anasema ndugu yangu huyo Masaki. Sasa haya mtoe huyo tajiri. Ukakutana na vichaa. Niache mimi pole zangu weka hapo unaniandalia kabisa kaja. Unaniogopa binti.
Hapana.
Nyumba yako mwenyewe. Tofali lako mwenyewe. Udongo tena.
Sasa wewe usichokijua hapo kitu gani? Mimba changa upate vitu vya uwedu uwedu, udongo mama ujilie ujisikie afadhali. Wewe usichokielewa hapo kitu gani?
Ai, hivi mtoto wa kitajiri akatamani udongo wapi na wapi? Mambo hayo achie wale maskini ndio wanakula mambo. Huyo mtoto atakiwa apate pizza huyo. Visosaji vinyama kuku ndo anatamani tamani. Sio unamuendekeza na miudongo babu wewe. Sio maskini huyo. Chizi nini?
Sasa hiyo mipiza mimi naijulia wapi? Nimekula lini na leo kama mara ya pili? Eti niambie nimekula lini leo kama mara ya pili? Au unataka mimi tena mama ndo ninatupeleka tu mama nikaanza kukorofuka mimi nataka mambo kama hayo.
Hayo mipiza unanipa mimi ndugu yako. Awe huku nyuma pazia una midongo yako mama. Chizi lo.
Aya, niambie umenitia nini?
Haya. Hebu kaa kwa utuo kwanza. Mbona kaa una haraka sana, kaa unaogea nje? Vipi? Hebu acha mapepe. Tiri bintara. Sijui umenielewa?
Hivyo unajua nimekuheshimu sana. Nilikuwa ofisini, lakini kwa simu yako imenifanya nije nikusikilize. Ni kitu gani ambacho umesema ni cha muhimu sana unataka kuzungumza na mimi?
Na mimi mwenyewe sina hata muda wa kupoteza, kwani kukaa na wewe kwanza urembo. Haya babu wenu na mimba.
Sasa mimba yako na mimi vinahusiana vipi mpaka umeamua kuniita nije hapa?
Unacheka vinachekesha, si ndio? Kwa hiyo ina maana wewe unajitoa fahamu, umesahau. Mimba ni yako na inakuhusu. Sasa wewe ulichojisahaulisha hapo kitu gani?
Hebu acha uandazi. Kwa umekosa wanaume wote uliokuwa nao kuwasingizia ujauzito. Umenichagua mimi ndio unisingizie mimba yako.
Mpumbavu wewe pamoja na ukoo wako. Tena unipumbavu wewe, sijui unanielewa? Wewe nilikwambia bwana wewe tutumie kinga, tutumie zana bwana, mimi mwenzako leo siko vizuri, ukakataa. Bwana wewe naomba tutumie kinga, ukakataa kata kata. Ika hunijui, sikujui na hatujawahi kuwa wapenzi. Haya, mimi na wewe nani mjinga? Nani mpumbavu? Nani ambaye hana akili sasa mwenda wazimu? Umepenya hilo? Utaema sana. Haya, nakusikiliza.
Okay, sawa. Nataka uitoe hiyo mimba.
Alhamdulillah rabbil alamina. Mimi mbona napenda hivyo? Fanya hivyo. Mambo si ndo hayo. Oh, sijui mimba mimi inanihusu nini? Kumbe swala nalo haya, tuma hiyo miama. Mimi nina muda wa kupoteza. Wewe vipi?
Taja namba yako.
06 13 23 75 29.
Mtume, ai ai ai. Siamini macho yangu. Yaani
Nimekutumia 200,000. Najua kabisa inatosha kufanya hilo swala nilokuambia. Hakikisha unaenda kuitoa hiyo mimba. Najua na chenchi itabaki, utafanya mambo yako mengine.
Mapema tu. Kwanza mimi nizae na wewe ili iweje? Yaani kwanza ili swala mimi ndo nilikuwa naliabudu, nilikuwa nalitaka. Mimba ninaitoa mchana kweupe, siandafi mtu yoyote. Mimi nikae naanza kulea lea, mimi nikae naanza kulea mimba yako kwa misingi gani? Mimi nataka ninuke maziwa. Sitaki kabisa, na kwanza sina hata huo mpango. Nikuzalie wewe kwanza una kitu gani? Sikujui, unijui, sikupendi hata. Haya jichenge. Alhamdulillah rabbil alamin jamani. Mungu Baba wewe ningekuwa mgeni wa nani? Mimi natoa, nikae na mimba ya nini sasa? Mimi nina haja na mimba. Kwanza mimi mwenzako nina mambo kibao ya kufanya, nikae naanza kule. Kuanzia lini nianze kunuka maziwa mimi? Nichenge, alhamdulillah baba kama umeletwa. Ai nilikuwa nawaza hii. Mamdogo.